Ndio, dunia nzima tunazisikia taarifa kuhusiana na kile ambacho Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amekitamka wazi wazi kuhusiana na wao kulitambua taifa la Palestina. Lakini nini kinafanya mataifa mengi kutaka kutambuliwa rasmi kwa taifa hili wakati huu?
Asante sana. Bila shaka yote tunaona foleni ya mataifa makubwa ambayo yalikuwa ni washirika wa Israel huko nyuma mpaka sasa wameamua kujipanga foleni kuitambua Palestina kama taifa huru, watu mengine yapata 150, na kwamba leo ni Baraza la Umoja Mataifa linakutana, imekuwa pia ni ishara muhimu sana kwamba kutakuwa na mataifa mengine zaidi yatakayofanya hivyo ambayo huko nyuma hayakuwa upande huo. Sasa tafsiri yake hasa nini? Ni kwa sababu zile picha, hali inayoendelea katika Gaza, hali ambazo Keir Starmer mwezi Julai alisema hali ya mahitaji muhimu ya huduma za kijamii na yote yenye kuwafanya kina mama na watoto wakiteseka katika Palestina ni mambo ambayo ulimwengu wa kistaarabu umeshindwa kuyavumilia, na hii inarudisha tumaini la amani, lakini tumaini sasa la uwepo wa taifa huru la Palestina ambalo Netanyahu ndicho ambacho siku zote amekuwa akipinga na akimaanisha kwamba litakuwa ni ushindi kwa watu wa Palestina. Lakini nini hasa maana yake katika hali halisi katika mitaa ya Gaza? Pengine haileti tofauti kubwa, kwa sababu matendo ya maovu yanaendelea kutokea. Ni sawasawa na mtu yuko kwenye mtaa anavuja damu, amejeruhiwa, alafu nampa nishani ya dhahabu. Haitamsaidia sana kwa sasa hivi, isipokuwa ataendelea kuteseka. Sio kuu kabisa ni ishara ya kutambuliwa uwepo wa taifa la Palestina na mataifa makubwa kuwa upande wa walio wengi wanyonge.
Kutambuliwa rasmi kwa taifa la Palestina kuna msaada gani wa kuzuia Israel kulivamia taifa hili mara kwa mara na pengine kuondoka katika ukingo wa magharibi ambao unakaliwa kimabavu?
Kwanza inakuwa na maana ya kwenye Umoja wa Mataifa, taifa hilo lina haki international rights, haki zile za ikiwa imeingiliwa sasa, Israel inaweza ikashtakiwa, Palestina inaweza ikaishtaki Israel kwenye mahakama za dunia. Itakuwa ina maana ya nguvu kubwa, sauti kubwa zaidi kutoka mataifa mengine dhidi ya Israel. Itakuwa na maana kubwa ikiwa taifa kwa sasa hivi hawana haki hizo za ardhi yao na kuweza kushtaki. Hilo moja tu, moja kubwa ni kushtaki Israel na kuipeleka Israel mahakamani kwenye mahakama za kimataifa. Kwa hiyo ina tafsiri kubwa sana, lakini pia itaonyesha kulaaniwa zaidi kwa Israel na pale ambapo yale yanayotokea yanatokea. Kutambua maana yake ni kulaani mwingine, kusema yule mwingine ambaye anafanya kinyume na sheria za kimataifa.
Swali letu la mwisho kwako, pengine tamko la Qatar la kuitaka Israel kuomba radhi kwa kitendo chake cha kuwashambulia viongozi wa Hamas wakiwa nchini kwake, unadhani Israel inaweza kukubali kuomba radhi kwa mshirika huyo muhimu wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati?
Qatar ni taifa dogo lakini tajiri sana, taifa muhimu sana katika ukanda huo. Mwanamfalme yule Al Thani juzi amesema ameipa mpaka Jumanne Israel Netanyahu aombe radhi. Asipofanya hivyo anayo nguvu kwa maana ya kwamba Qatar ndio taifa lenye kufadhili mathalani UEFA, pesa zake nyingi zinatoka Qatar, lakini Qatar yenyewe kama nchi inafadhili mataifa mengi, klabu nyingi kubwa za dunia. Ni taifa tajiri ambalo linaweza likaondoa msaada wake tu kwa UEFA, na UEFA tayari imeshatishia kuiondoa Israeli kwenye michuano mikubwa ambayo inaandaliwa na shirikisho hilo. Hilo tu peke yake inaonyesha uwezo wa taifa la Qatar pamoja na udogo wake, lakini tajiri sana, lina uwezo wa ushawishi. Kwa hiyo mpaka Jumanne amesema aombe radhi Netanyahu kwa kile alichokifanya, vinginevyo wana uwezo wa kushinikiza, wana uwezo wa ushawishi, na hiyo ndio nguvu yao kubwa ambayo hata Netanyahu anafahamu.
UFM kutoka Tabata.